Mataifa mbalimbali ikiwemo Uingereza limepinga vikali kanuni tano ama sheria tano ambazo zimetolewa na taifa la Israeli juu ya unyakuzi wa Gaza, wakitafsiri kama ni hatari kubwa. Lakini mtu mmoja wapo ambaye ameongelea ni mshauri wa zamani wa usalama wa taifa wa taifa la Uingereza. Mshauri wa zamani wa usalama wa kimataifa wa kitaifa wa Uingereza alikuwa ameiambia moja ya chombo cha habari ya kwamba Benjamin Netanyahu anaweza kuhisi kubadilisha hali ya hewa katika Mashariki ya Kati. Akiongea kwenye kipindi cha PM cha Radio 4, Mark Rayo Grant anasema ni hatari kubwa ya kijeshi na kisiasa kwa Netanyahu, akimaanisha hatari inayoletwa kwa wanajeshi wa Israeli na mateka walio hai, kwani anaongeza kuwa si jambo la heri kufikiri kwamba vikosi vya Waarabu vitataka kutawala eneo hilo baada ya Israeli kuliteka. Hapo awali Netanyahu aliambia Fox News kwamba Israeli inataka kuikabidhi Gaza kwa majeshi ya Kiarabu ambayo yataitawala ipasavyo. Alipoulizwa kama mpango huo unatii sheria za kimataifa, Ryan Grant anasema nadhani ni sawa kusema Israeli tayari imekuwa ikikiuka sheria za kimataifa katika kipindi cha miezi 22, yaani miaka miwili iliyopita, katika suala la adhabu ya pamoja, vikwazo vya misaada ya kibinadamu, kwa ubishi kutumia chakula kama silaha, lakini ni wazi kuwaondoa kwa nguvu au kuwahamisha raia wenyewe ni kinyume na sheria za kimataifa. Ikiwa unawahamisha watu milioni 1 kutoka kaskazini mwa Gaza kuelekea kusini, hiyo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa, hakuna swali kuhusu jambo hilo. Ebana, kumekuwa na changamoto kubwa hivi sasa baada ya taifa la Israeli, baraza la mawaziri ya Israeli kuja na zile sheria tano za kwamba wanataka kuuteka mazima mji wa Gaza hivi sasa. Mataifa mbalimbali yamekuja na mawazo tofauti tofauti yakija kupinga. Mmojawapo ni taifa la Uingereza. Mshauri wa usalama wa taifa wa Uingereza amekuja hadharani na kupinga kauli hiyo ambayo imetolewa na baraza mawaziri likiongozwa na Benjamin Netanyahu.